Kuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuvitofautisha maana yake. Kitu kutengeneza record na kuvunja record. Unapozungumzia kuvunja record, it means kuna record ambayo imeshawahi kutokea, sasa wewe unai remake, unaifanya, yani ni kama unairudia. Kwamba kuna mtu ambaye alishawahi kufanya kitu fulani akatengeneza record, wewe unafanya sasa kukivunja record, yani unatengeneza rekodi mpya juu ya kile ambacho mtu alishawahi kukifanya. Lakini kutengeneza record ni kufanya kitu ambacho baadaye kije kifanywe tena, yani baadaye aje atokee mtu afanye kitu ambacho fulani aliwahi kufanya. Sasa hiki ambacho Diamond Platnumz anaendelea kukifanya katika mtandao wa YouTube ni kutengeneza records. Ngoma ambayo Diamond Platnumz, video ya ngoma yake ya Wa ambayo aliupload siku ya tarehe 30 jana mida ya saa 6:30 mpaka leo asubuhi hii tarehe 1 mwezi wa 12, bado masaa 24, yani siku moja haijakamilika, video tayari ina views milioni 2, kitu ambacho hakijawahi kutokea Afrika. Labda kilishawahi kuvunjwa huko na kina Tekashi nchi za mambali, lakini kwa bara la Afrika kitu kama hiki hakijawahi kutokea. Mtu kutengeneza views milioni 2 katika mtandao wa YouTube ndani ya masaa 13. Na hii ni moja kati ya videos ambazo zinaangaliwa kwa kasi sana YouTube. Sijajua kwa nini, lakini video hii inapata views nyingi kwa sababu pia video ni kali, nyimbo ni kali pia, ambayo radha yake ilikuwa imekosekana kwa mashabiki. Hivyo basi Diamond Platnumz amewaletea ladha ambayo inahitajika kwa mashabiki. Of course mziki unachezeka hata kama ikipigwa nyumba ya jirani au kama ukisikia inapiga lazima utikise kichwa kama sio mguu, au sio bana? Na mpaka sasa views bado zinaendelea kupanda. Na kufikia saa 6 mchana tayari nyimbo labda itakuwa imefikisha views milioni 3. Hiki ndicho ambacho nilitaka kushare na wewe asubuhi ya leo juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz anaendelea kukifanya YouTube katika nyimbo yake ya Wa ambayo amemshirikisha Koffi Olomide, msanii wa dance kutoka Congo DRC.